Shout kwako wewe ambaye unaendelea kusubscribe Mwambani TV kwa sababu kuna mengi mazuri sana ambayo unaenjoy nayo kila siku, na tunaendelea kukusogezea mazuri mazuri na tutaendelea kufanya hivyo kila siku. Lakini leo bana tumepiga story na Miss Tanzania mwaka 2010. Hapa namzungumzia GENEVIVE ambaye kwa sasa anafanya vizuri kwa sababu ameingia kwenye mziki na ngoma zake zimekwenda kweli kweli, na tunaburudika, tunaenjoy, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini kubwa ambalo tumeongea naye ni kuhusiana na je, ikitokea waandaaji wale wa Miss Tanzania kipindi kile wakati yeye ameshiriki wakipewa nafasi tena sasa hivi, je, wanaweza wakafanya jambo likawa kubwa kama miaka ile tofauti na sasa hivi?
So the thing is, kwanza yani sidhani kama hicho kitu kinawezekana kiuhalisia, kwa sababu kwanza tulipata msiba wa Chief of Protocol wa mashindano ya Miss Tanzania, Uncle Albert Makoe alifariki. Kwa hiyo tayari yani tumeshapoteza mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiungo muhimu sana kwenye uandaaji wa haya mashindano. Vile vile mkurugenzi Uncle Hashim Lundenga naye hayuko vizuri kiafya kwa sasa hivi. So kwa sasa hivi yani kusema watarudi wale, hata kwanza sidhani hata kama nao akili zao zinataka kuwepo huko. Yani naona tayari wako kwenye retirement, wanataka kurelax. Kama Uncle Bosco nadhani ana mambo yake, labda anaendaga shamba na deal na wajukuu na vitu kama hivyo. So kwa sasa hivi it's the right time ambapo kijiti kimepokelewa na aliyekuwa Miss Tanzania Basila Mwanukuzi na timu yake. Mambo wanazidi kuyaboresha, sponsors wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo naamini mashindano with the right promo yatarudi at the peak level. So tuwape muda, it's just a matter of time. So basically if hii fani ya mziki ni kama yani ni maisha. Kwa hiyo it doesn't mean kwa sababu you are a female artist you can be, you know, female, you have female friends with every female artist. The way I see it, hii kazi inakuwa ina vibe vile vile inakuwa ina unatakiwa uangalie pia yani who is of potential ambaye unaweza ukaendana naye. Not everybody is your friend and not everybody should be your friend, lakini mwisho wa siku kama kuna kazi inatakiwa ifanyike, inafanyika. Kwa upande wangu kusupport kazi za wasanii wenzangu, haijalishi kwamba we are friends au hata tunafahamiana au hatufahamiani. Kama kazi naona ni nzuri, kama kazi imeni bless na it comes my way. Kuna ambao huwa wanatuma labda nini broadcast kwenye WhatsApp na vitu kama hivyo. Kwa kama kazi naona ni nzuri na ni ya msichana amefanya mwanamke, it doesn't matter kwamba tuna ukaribu hatuna ukaribu. If I feel the song, I support. Yeah. Kwa hiyo at the end of the day pia it's about vibe na vile vile it's about what is of advantage to you. Yeah. Kwanza kabisa hilo jambo la time management, yani ni watu wengi sana wana tatizo. Watanzania wengi sana tuna hilo tatizo la time management. Yani hata kwenye event ukiambiwa saa 7 watu watafika saa 9, saa 10. So it's a national pandemic. Lakini mimi naweza kusema kwenye studio sessions zangu so far, sijui watu ninaofanya nao kazi labda wako more professional. Yani of course mnaweza mkapanga saa 9 lakini mkafika labda saa 9:30, saa 10 mkabuzbuz and then kazi ikaanza saa 1. Kwa sababu pia naamini kwenye kufanya creativity, yani creativity needs your mind kuwa relaxed, your mind kuwa accustomed na eneo lilopo. Kama mtu ndo mnaenda studio, kuna beats mnataka kusikiliza ndo mfanye kazi. Kwa hiyo mnahitaji kuwa kwenye ambience ambayo iko proper. So kwa upande wangu so far katika studio sessions zangu zote ambazo nimeenda, nimeweza kuwa comfortable, nimeweza kuwa in my right state of mind. Ndo hapo ambapo panaonesha pia uwezo wa kazi zinazotoka. So yani Ma studio session haiwagi, it's different, yani haiwagi kama labda you're going for a meeting kwamba it's 7, it's 7 ukifika unaanza kuingiza vocal, unaanza. For me it's different, yani I need to get there, relax, chill, yeah, vitu kama hivyo.